Ya kutumia hapa katika hii soko yenu ya Kenyatta Market. Ni kweli ama si kweli? Lakini mimi nataka niwahakikishie kwamba tukimaliza hii bomba kubwa la maji ambayo inatoka Kabete, mtakuwa na maji ya kutosha hapa Lang'ata Market, hapa Kenyatta Market, na mtakuwa na maji ya kutosha Kibera, Lang'ata na Karen. Tunaelewana wangwana wa hapa Lang'ata? Tumekubaliana watu wa Kibra, watu wa Kenyatta Market, tunaelewana? Mimi nasimama hapa pia kuambia hivi, sisi mnajua sasa hiyo kazi yote tumefanya, lakini si mko na habari ya kwamba tunatengeneza serikali ingine mwaka huu? Mko na hiyo habari ama hamuna? Watu wa hapa Lang'ata, Kenyatta Market, mko na habari? Nyinyi watu wa Kenyatta Market mumejipanga na hiyo kupanga hiyo serikali ama mnangojea mpango? Mumejipanga? Mnasema hamupangwingwi? Eh? Kuna majamaa wanasema ya kwamba watatupangia kwa hoteli, ati watatupangia kwa mkahawa, ati wanataka kutumia fujo kutupanga, ati wanataka kutumia ukabila kutupanga. Watu wa hapa Lang'ata mtakubali kupangwa? Watu wa Kibra mtakubali kupangwa? Watu wa Kenyatta Market mtakubali kupangwa? Ati mnawaambiaje? Mumewaambia hatupangwingwi. Ati wale majamaa ati wamepanga candidate kwa hoteli, ati watuletee, ati wamemwambia huyo candidate akuja abadilishe katiba, ati aongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister na wengine, ati akuje aongeze mamlaka ya viongozi. Mimi nimewaambia hiyo maneno mtangojea kwanza mpaka tubadilishe uchumi, ili vijana hawa tuwapangie ajira kwanza. Ati alafu mwamwambia huyo jamaa ati akibadilisha katiba aongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ati atafute pesa kidogo handouts akuja apatie hawa vijana ndio wanyamaze. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kenyatta Market, hawa vijana wa Kenya hawa wale wenye masomo wako na diploma na certificate na degree, hawa ni watu wa kupangwa na handouts? Hawa ni watu wa kupangwa na handouts? Si hawa watu wanataka kujipanga na ajira na biashara? Ama ni aje watu wa Kenyatta? Mimi namwambia marafiki zetu, tafadhali mtuheshimu kama Wakenya kidogo. Hawa watu sio wa kupangwa, hawa vijana sio wa kupangwa na handouts. Hawa ni wa kupangwa na ajira ama kujipanga na ajira na biashara. Tumekubaliana watu wa Kenyatta Market? Ndio mimi nimekuja hapa kujua kama nyinyi mko tayari tuunde serikali tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Mko tayari? Sawa sawa, nimeona hiyo, nisaidie hii huyu mama. Huyo mama akuje na hiyo nini yake hapa. Wewe tafuta shilingi 30,000 nipatie huyu mama hapa, hii nini yake amechora chora vizuri. Haya madam, umefanya bidii, ndio hii kibao nitaenda nijipange nayo. Asante sana, thank you. Haya, so mimi nataka tukubaliane na nyinyi watu wa hapa Kenyatta Market. Sawa sawa. Mimi nasimama hapa, nataka mnisikize kwa makini. Mwaka huu tunaweka kwa sababu tunataka kwanza tupange vile tulikuwa tumekubaliana ndani ya program ya Big Four. Mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mnanielewa? Nimewaambia wale tunashindana na wao, kabla hawajajipanga ati kubadilisha katiba, ati kuongeza vyeo ya viongozi, ati kuongeza mamlaka ya viongozi, wangoje kwanza tubadilishe hii uchumi, tuweke bilioni 100 kwa housing, kwa agro-processing, kwa value addition na kwa manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Watu wa Lang'ata mnanielewa? Watu wa Kibra hapa mnanielewa? Jambo la pili, mimi ninasema hivi, hii mwaka Kwa sababu tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni biashara kidogo, ni jukumu letu kukusaidia, kukupangia mahali ya kufanya biashara na kukusaidia pesa ya kufanya hiyo biashara, ndio ituinue biashara ya kila mtu, ile ndogo kesho iwe biashara kubwa. Mnanisikia watu wa Kenyatta Market? Mimi nataka niwaambie hivi, hiyo mpango yetu itaanza hapa kwenu hapa. Tumesema tunajenga soko 20.